Mpenzi mtazamaji, katika kipindi cha kupendwa cha michezo cha Sports Air cha OnAir TV, utakuwa na mimi Chidi Luba, lakini siko peke yangu hapa, nipo na mwenzangu hapa, kocha fundi, mtu mbaya kabisa huyo, anaweza akajitambulisha mwenyewe.
Naitwa Delphin Conrad.
Sawa. Sasa bwana Kachumia, mimi napenda nilitumie hilo, unajua majina yetu ya asili ya majina hayo mengine sijui nani utakuta mengi.
Jina la tatu hilo. Yes.
Ili hata shule ulikuwa unaitwa peke yako ili Kachumia.
Okay.
Sawa.
Kachomia.
Sasa leo bwana, katika michezo mimi ningependa kwanza kujua habari za hapa ndani hapa, tukisha za kule nje za Ulaya bwana, mimi nataka za hapa ndani. Najua ligi imeendelea. Jana kuna mechi zilichezwa baadhi na leo pia ligi inaendelea. Hebu naomba nijue kwanza matokeo ya jana ilikuwaje?
Jana bwana, ligi yetu iliendelea. Tulishuhudia Dodoma Jiji wakicheza na ndugu zetu wa Kagera. Dodoma Jiji akiwa nyumbani amelazimishwa sare na Kagera, sare ya 0-0.
Sawa sawa. Wakatamiwa kutoka Kagera.
Waliweza kuwalazimisha sare pale nyumbani kwao. Baada ya hapo tulikuja kushuhudia Mbeya City akipata ushindi akiwa nyumbani dhidi ya Mwadui. Ya, hizo ndo mechi ambazo jana ziliendelea kwenye ligi kuu yetu pendwa ya Vodacom Premier League.
Sawa sawa. Ya Tanzania hapa. Sawa. Na leo kuna mechi ya nani na nani leo?
Leo bwana kuna mechi mbili bwana. Leo Gwambina anashuka mapema sana mida ya saa 8, anamkaribisha Polisi Tanzania.
Naomba kwanza nikuulize hapa. Gwambina hawa si ndio wale matajiri wale vijana machachari wamekuja nao wana kiwanja chao hivi kushinda hata timu zetu kubwa hizi ambazo zina haha viwanja.
Wale wana kila kitu. Ya, wana kila kitu.
Wana kila kitu wa Gwambina, eh?
Wana kila kitu.
Wanawakaribisha polisi hao.
Wanawakaribisha hawa maafande wa polisi.
Na mechi nyingine?
Yes. Mechi nyingine kuna Tanzania Prison ambaye anacheza na JKT Tanzania.
Hawa wajela hawa.
Yes.
Si ndio juzi hapa wametoka kuwasumbua nani mnyama hapo.
Wale wazee wa pira gwaride.
Pila gwaride. Kwa hiyo leo wako Mbeya leo nyumbani eh?
Ndo wao. Leo wapo nyumbani wakaribisha mafande zao wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa hiyo leo ni pila gwaride tu, hamna mambo ya biliani sijui pila nini, leo ni gwaride tu.
Pira gwaride versus pira gwaride.
Leo hiyo mechi itakuwa hatari sana Mbeya kule. Mida ya saa ngapi hiyo mechi inachezwa?
Hiyo itachezwa mida ya saa 10 jioni. Ile mechi ya kwanza inatangulia mida ya saa 8 mchana.
Mechi ya kwanza ile ya Gwambina ni saa 8.
Yes.
Ila mechi ya Tanzania Prisons na maafande wa JKT hiyo ni saa 10 jioni.
Hiyo ni saa 10.
Hiyo ni mechi hatari sana. Sasa bwana kocha, fundi, mimi napenda kukuita hivyo.
No.
Kwenye haya mambo ya ulivyonitajia Prison. Unajua Prison bwana, kabla hawajacheza na mnyama juzi ile kulikuwa na maneno maneno, walikuwa wanachagiza chagiza, nikakumbuka kitu. Umeona? Nikakumbuka Ruvu Shooting nao pia ni maafande. Unajua maafande sasa hivi wanakuja juu. Hawa maafande wa Ruvu Shooting hawa bwana, kuna yule admin wao yule. Yaani ananogesha nogesha, yaani ukisikia michezo na burudani ndio yule bwana kweli anamaanisha michezo na burudani. Yaani vitu anavyoposti kwenye peji zao, mimi binafsi amenivutia mpaka nikasema na mimi nitakuwa shabiki wa Ruvu Shooting sasa. Unamzungumziaje yule bwana kwenye vitu anavyovifanya?
Admini wa Ruvu Shooting kikweli yupo very creative. Yaani kikweli anachangamsha mchezo na watu wanatoka kwenye kusema mpira ni kama ushabiki, mpira vita, yani sasa inakuwa mpira burudani.
Sio mpira vita tena.
Yaani haupo tena hivyo, kwa sababu hata ukiangalia kwa mechi yao walivyocheza na Azam na KMC juzi, yani KMC ilikuwa vizuri sana, ilikuwa napitia peji za Ruvu Shooting kwenye Twitter.
KMC juzi. Yeah.
Alikuwa anaposti vitu mpaka saa ingine ukawa anacheka eti goli la kwanza mara wamewavizia alikuwa anakunywa maji. Kwa yani ni shoti ameleta kitu ambacho kama wana michezo tulikuwa tuna fly kikweli, tulikuwa tunashuhudia burudani mbili ndani ya uwanja na kwenye mtandao.
Kweli na nje ya uwanja. Kwenye tweet yake moja mimi nilicheka sana, alinifurahisha huyu bwana, nikasema yes, hawa ndio watu tunaowahitaji. Hizi klabu zetu kubwa sijui zinafeli wapi kuwa na watu kama hawa. Peji zao unakuta zimepooza kweli, hazina upati. Huyu admini walifungwa kwanza. Kipindi mpira unaelekea mwishoni, akatoa alitweet tweet yake moja akasema, sisi tukicheza sisi faulo, refa anapiga filimbi kwa nguvu, lakini wakicheza wale wengine sasa filimbi ni kupigwa ni vile vile. Unakuta anafanya anachangamsha. Hivi timu zetu kubwa zina feli wapi kwenye kujibrand kwenye vitu kama hivi vidogo mpaka Kukutana na timu kama hiyo ambayo ni vitu vya kawaida tu.
Ukiangalia timu kubwa, timu kama Simba na Yanga ndo tunazitegemea kama ni timu kubwa Tanzania.
Sawa sawa.
Kiukweli kwenye swala la social networks hizo ambazo kama admin wa Ruvu Shooting amezifanyia kazi, wao wamewekeza sana kwenye branding sana. Ukiangalia mtu kama Haji Manara
Yeah. Wa Simba.
wa Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo wao wamewekeza zaidi kwenye Manara, kwenye promotion zaidi kuliko kwenye social network. Kwa hiyo ninatoa ushauri kwa hizi timu kubwa, tukiiga hata kama ni timu ndogo hizi ambazo kimetoa kitu kizuri, tunaweza tukaiga tukaongeza zaidi, kwa sababu ukiangalia pia hata kwenye usemaji mtu kama Masau Bwire alikuja na kitu mpapaso, anakuambia sasa hivi mpapaso square, sasa hivi sijui papaso kunguta, sijui kufanyaje, maana yake analeta vitu ambavyo ni vitu vizuri zaidi.
Ni Ruvu Shooting hiyo.
Kwa hiyo tuige kwenye kile kizuri.
Sawa sawa, naomba umemzungumzia Masau Bwire hapo. Huyu bwana naye ni mmoja kati ya watu ambao ukitoa Haji Manara, yani Ruvu wameweza kujitengenezea brand yao, kwa sababu kama umemzungumzia mtu kama Haji Manara, sasa hivi ukimtoa Haji Manara, msemaji anayefuatia kuwa na maneno ya kuchangamsha changamsha na maneno ya kuuziuzi na kukera, basi atakuwa ni bwana Masau Bwire.
Yes.
Na pia kuiga sio dhambi.
Yes.
Waswahili tunasema kuiga sio dhambi, ila kugandamizia ndo changamoto kidogo.
Bila.
Kwenye hapa kwetu Tanzania au ndani ya Afrika hapa, jana bwana Delphin kulifanyika uchaguzi wa rais wa shirikisho la soka barani Afrika. Umeona na matokeo yake tunayajua kwamba yule bwana Motsepe kutoka South Africa ndo ameshinda huo uchaguzi.
Yes.
Lakini tulimuona habari iliyo trendi sana kwetu Tanzania sio ushindi wa bwana Motsepe, bali ni kuonekana kwa Barbara Gonzalez kule na baadhi ya viongozi wengine wakaanza kuhoji. Unajua sisi wa Tanzania bwana, tukubaliane tu, tuna timu zetu mbili, yani kama sio Yanga basi Simba.
Yeah, Simba. Yes.
Sasa watu wakaona yo viongozi wa Yanga wako wapi? Viongozi ikawa imeleta kama wanakukejeliana hivi kwamba nyie sio lolote si chochote. Wewe unazungumziaje safari ya Barbara kule kwenye uchaguzi?
Watu ambacho wanashindwa kuelewa kwenye uongozi wa Barbara ni mtu ambaye yupo makini sana kwenye uongozi wake.
Sawa sawa.
Anataka aifanye brand ya Simba iwe international, yani iwe inafahamika international. Kuna msemo mmoja wa Kiswahili anasema kwamba ukikaa karibu na uwaridi nao unafanyaje?
Utanukia.
Utanukia. Kwa hiyo hauwezi kukaa mbali na vitu vya michezo ambavyo ni very international. Pale kulikuwa kuna rais wa FIFA Gianni Infantino.
Wa FIFA. Sawa sawa.
Huwezi kukaa mbali kwenye vile vitu kama vile.
Na maofisa wengine.
Yes, na utaratibu pia ule mkutano sio lazima ualikwe. Ule mkutano watu ambao wanahusika na masuala ya michezo wana participate kwenye ule mkutano kwa njia moja au nyingine.
Nyingine. Basi sawa, nimeshakupata ndugu yangu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi ni watu tu wa Tanzania wanakaji uvivu uvivu kwamba nikienda kule sijui hivi, lakini wanakosa vitu vingi. Nafikiri bwana ujumbe umewafikia.
Yes.
Naona muda wetu unaenda sana, tuhamie sasa duniani.
Duniani.
Na leo bwana ni weekend, baadhi ya ligi mbalimbali zinaendelea. Ningependa mimi kujua hasa ligi yetu pendwa, ile ligi pendwa hapa Tanzania na Afrika, VPL, EPL duniani huko kwenye habari za kimataifa, kwa sababu naona muda wetu unakimbia sana.
Ligi ya pili. Yes. Yes.
Mimi ningependa kujua ratiba. Kwanza kuna mechi jana ya ligi kuu ya Uingereza imechezwa kati ya Everton na Newcastle. Alafu ratiba pia ya leo weekend, maana leo weekend kuna game nyingi sana, ili tupate matokeo yake.
Okay. Kwanza nianze kukurekebisha. Jana haikuchezwa Everton.
Ni Newcastle na Aston Villa.
Walicheza Newcastle na Aston Villa, timu ya zamani ya ndugu yetu Samata.
Okay, sawa sawa. Mbwana Samata. Ndugu yetu.
Kwa hiyo leo tuna mechi takribani 4, timu 8 zikishuka dimbani. Mechi ya kwanza mapema kabisa saa 9:30 tutakutana na Leeds pamoja na Chelsea. Chelsea anakutana na Leeds. Kwa hiyo ukiangalia mwendelezo wa kocha mpya huyu Thomas Tuchel wa Chelsea, anaenda sasa kutuonyesha je, kwenye mechi yake nyingine ana uwezo wa kushinda, kutoa draw, Lakini pia vijana wa Leeds ni wazuri sana kwa wakati huu.
Hebu hapo ni nani hapo mara moja hapo. Huyu Thomas Tuchel hajafungwa bado.
Yes.
Lakini leo pia tukumbuke anaenda kukutana, wapenzi watazamaji, bwana Thomas Tuchel leo anaenda kukutana na mwalimu mkongwe fundi bwana Marcelo Bielsa. Yaani hata yule Guardiola tunayemuona leo wa Man City, huyu ndo mwalimu wake. Kwa hiyo leo tik-taka na Tuchel leo tutapata vitu
Na leo itakuwa ni vitu juu ya vitu, kwa sababu leo tutaenda kuona mfumo wa 3-4-3 wa Thomas Tuchel na ukipambana vizuri kabisa na 4-1-4-1 ya bwana Marcelo.
Sawa sawa. Marcelo Bielsa.
Kwa hiyo kwanza Marcelo ni kocha ambaye mimi na muadmire sana, ni mtu ambaye very good in tactics. Kwa hiyo ndio maana kidogo itakuwa ni mechi ngumu sana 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 sana. Mbali na mechi hiyo tutakuwa na Crystal Palace wakiwakaribisha West Bromwich, tutakuwa na Everton akiwakaribisha Burnley, na tutamalizia mwisho kabisa sasa kuja kumtafuta
Man City.
Man City, ambaye Man City sasa ndo anaenda kujiongezea mizizi pale kileleni akicheza away dhidi ya Fulham.
Lakini usiseme kumuongezea mizizi. Craven Cottage sio uwanja mrahisi. Na tukumbuke mara ya mwisho Fulham amemfunga Liverpool Anfield. Hawa ujue wanapambana kuto kushuka daraja. Kwa hiyo kama kuto kushuka daraja, wao pia wana hali yao mbaya, kwa sababu bwana tumng'ang'anie huyu huyu ndio paka kupata point. Tukishamng'ang'ania huyu bwana Man City huyu, sisi tunasogea juu. Kwa hiyo sio mechi rahisi hivyo.
Ni kweli sio mechi rahisi, lakini unakutana na mtu ambaye anakitaka kitu, anataka kombe leo. Msimu huu ameamua kuja na kitu kingine tofauti kabisa. Kwa ajili ya muda, siku nyingine tutakuja kuelezea namna anavyocheza Man City. Msimu huu amekuja na surprise nyingine tofauti na msimu wa isha.
Uliopita.
Kwa hiyo msimu huu anataka kombe.
Sawa, lakini mimi imani yangu inanipa leo, Waswahili tunasema maiti anamng'ang'ania muoshaji. Tusubiri tuone hiyo mechi. Ligi ya Spain napo kuna mechi gani Spain leo?
Spain leo tukiangalia Spain hakuna mechi kubwa nyingi sana. Ila mechi ambayo nitaka tuiangalie ni Getafe dhidi ya Atletico Madrid, ambao Atletico Madrid kwenye msimu huu ameonekana ni mzuri sana, anataka naye title contender, lakini ukiangalia mtu kama Atletico Madrid muda mwingi sana huwa ana lose control, yani kadri ya michezo inavyoenda anajikuta anapoteza ile focus ya ubingwa.
Title contender.
Kwa hiyo ni mechi yake tena nyingine bwana Diego Simeone, tumuone kwamba anaweza akawa kwenye position ipi. Je, ataweza kupoteza pointi na kuwakaribisha kina FC Barcelona na Real Madrid au ataendelea kujikita kileleni?
Mimi imani yangu inanipa msimu huu Atletico Madrid anabeba hiyo ndoo ya La Liga, kwa sababu hao wanamfuata huyo Madrid wenyewe. Wazalamu wanasema ni gwe mama gwe, tia maji tia maji, leo hivi kesho vile. Sawa lakini mimi naamini kabisa Atletico Madrid yupo vizuri, pamoja na yeye anakuwa ushindi wake akipata wa goli moja au 1-0, lakini amekuwa mgumu sana kwenye kufungika Atletico Madrid.
Yes.
Naomba tumalizie na Ujerumani kwa sababu muda wetu umekwenda zaidi.
Yes. Ujerumani leo tunaona vita ya Wiesbaden na Bayern Munich, na Dortmund tunaona anacheza na Hertha Berlin. Hizo ndo mechi ambazo ni kubwa kutokana na wao wanafanya title contenders.
Okay, sawa. Basi mimi mpenzi mtazamaji, tutapenda kuendelea lakini muda wetu umetutupa mkono. Sasa usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama OnAir TV. Pia tunapatikana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram OnAir TV, Facebook OnAir TV, Twitter OnAir TV na mtandao huu pendwa, mtandao wetu mpya huu Hooked Up pia ni OnAir TV. Tukutane hapo. Ciao.